Nyuma yangu ni maelfu ya wakazi wa jiji la Arusha na maeneo jirani ambao wamekusanyika katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Arusha kwa ajili ya kupata vipimo na matibabu bure kwenye kambi maalum ya siku 7 iliyoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda. Leo ni siku ya 4, kama unavyoweza kuona watu ni wengi kweli kweli wakihitaji huduma ya matibabu na vipimo bure. Hapa kuna madaktari na watoa huduma bingwa kabisa kutoka hospitali mbalimbali na taasisi za kiafya mbalimbali hapa nchini ambao wanafanya kazi ya kutoa huduma hiyo ya matibabu. Kwa takwimu za siku ya kwanza zilionyesha zaidi ya watu 2000 walifika hapa kupata huduma ya matibabu, lakini siku ya pili kwa maana ya Jumanne watu zaidi ya 4000 walifika hapa kupata matibabu, na hivyo kufanya jumla ya idadi kwa siku ya kwanza na ya pili kufikia watu 6434 ambao tayari wamefika hapa na kupata matibabu. Kati yao wana hali tofauti tofauti, wako wenye magonjwa ya kawaida na wako wenye magonjwa makubwa, kwa maana ya kwamba walihitaji rufaa kupelekwa katika hospitali nyingine kubwa zaidi. Kwa siku ya jana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitimiza ahadi yake ya kutoa dawa zenye thamani ya shilingi milioni 100 ambazo zilipokelewa na mkuu wa mkoa Paul Makonda mapema hiyo jana. Na kumbuka kwamba dawa hizo zote zinatolewa bure kwa watu ambao wameshapata huduma zote za matibabu na kubainika wana matatizo, hivyo wanapatiwa dawa hizo bure.
Dawa kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan alituahidi, tayari gari limefika sasa hivi kutoka Dar es Salaam, limekuja na dawa. Jamani, mbona makofi? Kwa lugha nyepesi ni kwamba ule msemo wetu wa kwamba kila atakayefika hapa akipimwa ugonjwa utakaobainika atapata dawa, na hizi dawa zinakuja ikiwa ni sehemu ya kutimiza ahadi ambayo Daktari Samia alisema atatushika mkono. Wizara yetu ya Afya kupitia MSD wameshafika hapa na dawa. La pili, madaktari. Mnaona foleni inakwenda taratibu kwa sababu madaktari ni wachache. Tulihitaji kuwa na madaktari wengi zaidi. Mwanzo tulifikiri 450 madaktari na wauguzi watatosha, lakini idadi ya watu imekuwa kubwa. Maana yake tuna jukumu la kuongeza madaktari, na tukiongeza madaktari lazima tuongeze na mahema.
Jingine kubwa kwa leo ni kwamba tayari Profesa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na daktari bingwa mbobezi kwenye magonjwa ya moyo, amewasili katika jiji la Arusha kwa ajili ya kuendelea ama kuongeza nguvu ya kutoa matibabu kwa wagonjwa wenye matatizo ya aina hiyo kwenye kambi hii ya RC Makonda katika jiji la Arusha.
Kwamba siku ya kwanza hii kambi ilipoanza mwanzoni mwa wiki hii, zilionyeshwa takwimu. Bahati mbaya mimi sikuwepo siku ya kwanza, kwamba kuna watu wamekutwa na matatizo ya moyo lakini walikuwa hawana habari, si ndio swali ulouliza hilo? Yeah, sasa labda nilieleze hili. Nafikiri anazungumzia hawa wagonjwa ambao wenzangu wapo madaktari wa moyo na wale wengine waliotokea hospitali ya Jakaya Kikwete na Muhimbili pamoja na madaktari wengine hapa, kwamba walikuta wagonjwa wengi wana tatizo la shinikizo la juu la damu au high blood pressure. Sasa naomba labda nilizungumzie hili kidogo. Kwanza ni muhimu sana muelewe kwamba duniani sasa hivi kuna karibu bilioni 1.2 ya watu ambao wana matatizo ya pressure, na asilimia karibu 32 ya vifo vyote vinavyotokea duniani ni kwa ajili ya magonjwa ya moyo ambayo yanawekwa katika magonjwa yasiyo kuambukiza, NCDs, non-communicable diseases. Sasa hizi namba kwa nini ziko hivi? Hapa tupo uwanjani, nikichukua kina mama watano wote wale, mmoja wao atakuwa na tatizo la pressure. No, ni kinyume chake. Nikichukua kina baba watano, mmoja wao atakuwa na tatizo la pressure. Nikichukua kina mama wanne wowote wale, mmoja nitamkuta na tatizo la pressure. Sasa nini changamoto kubwa ya pressure? Pressure haina dalili. Nimemsikia pale Mgonjwa mmoja anasema mimi nikiwa na pressure kichwa kinauma. Sasa labda nilisema hivi tu kwa waandishi wa habari, ukiwa na typhoid kichwa kitauma, ukiwa na UTI kichwa kitauma, ukiwa na njaa kichwa kitauma. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sio, kwa kitaalamu huku wanasema it's not a specific symptom, yani sio dalili kwa ugonjwa mmoja tu wa pressure. Na ndio maana tunaona namba za wagonjwa wetu wa kiharusi zinapanda juu, kwa sababu watu wengi, raia wengi, wananchi wengi wana tatizo la pressure na wanatembea nalo bila kulijua.
Tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa taarifa nyingi ambazo zinajiri hapa katika viwanja hivi vya Sheikh Amri Abeid kwenye kambi maalum ya matibabu. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nikutakie wakati mwema.